Kwa majina naitwa Agnes Madaha Masalu, nasoma kidato cha 4 Nyehunge Sekondari, Halmashauri ya Wilaya ya Buchosa. Kweli hii elimu nimeipokea vizuri na ninampongeza sana Mama Samia kwa kutuletea hii elimu ya ukatili wa kijinsia. Tunamuomba aendelee kutupigania na kutupambania sisi watoto wa kike. Swala la ukatili huwa linatuhasili pale hivi, yani mdada anapokuja shuleni hana baadhi ya vitu vingine vya nani anavyovihitaji yeye. Anakuta labda anashawishika huko barabarani, anafanyiwa vitu visivyoeleweka, anafanyiwa baadhi ya ukatili wa kijinsia na watu huko barabarani. Nampongeza sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea hii kampeni ya kutupambania sisi watoto wa kike tuweze kufikia malengo yetu. Tunampenda sana rais wetu na tunamuomba aendelee kutupambania.
Kwa majina naitwa Clinton Madaraka na ni mwanafunzi wa kidato cha tano Mchijelo Nyehunge Sekondari. Kwa kuanza na Mama Samia Legal Aid Campaign ni moja kati ya kampeni ambayo zinaleta mabadiliko makubwa katika wanafunzi hasa wa level za chini, ambapo wanafunzi wanapata mafunzo kuhusiana na masuala ya kijinsia na namna ya kupinga ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto wa kike, maana imekuwa watoto wa kike ndio wanapitia changamoto nyingi sana za ukatili wa kijinsia ikiwemo kuolewa wakiwa na umri mdogo, pia udanganyifu unaokuwa unafanywa na baadhi ya watu kama madereva pikipiki. Jambo la kuwasia wanafunzi wenzangu ni kwamba elimu hiyo walioipata siku hii ya leo basi wakapate kuweza kuitilia maanani. Lakini pia endapo inapotokea changamoto yoyote, labda ukatili wa mwanafunzi fulani kafanyiwa ukatili wa kijinsia, basi asisite kuweza kuripotisha tatizo ile ili kuweza kulitatua, lakini pia kuwatia katika vyombo vya dola wale ambao wanakiuka sheria ikiwemo kufanya ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto wa kike.
Hii ni kampeni ya Mama Samia ambayo Mama Samia ameianzisha hii kampeni kwa sababu anajua wako watu wanafanyiwa matendo ya kiukatili maeneo mbalimbali, lakini hawajui nini cha kufanya. Naeleweka vizuri? Wako watu wanafanyiwa matendo ya ukatili lakini hawajui nini cha kufanya. Cha kwanza nataka nitoe ushauri. Kwa mfano, kuna matukio kama ya ubakaji. Ikitokea mtu amebakwa, mara nyingi hizi kesi zinakuwa zinaharibika sana. Tunapotaka kupeleka kesi mahakamani zinaharibika kwa sababu mtoto akitokea amebakwa, mtoto wa kike, kabla hajafanyiwa kitu chochote kile, hajaogeshwa, hajasafishwa zile sehemu ambazo amefanyiwa ukatili, sawa, anapaswa aletwe kituo cha polisi kwa hatua ya kwanza, ili apewe PF3 kwa ajili ya kupelekwa wapi? Hospitali, ili tuweze kupata ushahidi ambao ni wa kwanza. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo ukifanyiwa ukatili kwanza kama huo wa ubakaji, lazima usifanye chochote kile kabla polisi hawajafika au hujafika polisi, ili tukupe PF3 tukupeleke hospitali tukajiridhishe huo nani amefanya tukio hilo. Sawa? Naeleweka vizuri hapo?
Lengo kabisa la Mheshimiwa Rais ni kusogeza hizi huduma kwa wananchi waweze kuhudumiwa na kupata haki zao, na sisi tuishi katika hali ya utulivu na amani. Na Mama Samia Legal Aid Campaign ambayo imezinduliwa mwaka 2023, tunaona matunda yake kwa mkoa wa Mwanza, hususan katika halmashauri yetu ya Buchosa, na wananchi tumeipokea, tunamshukuru Rais. Mama Samia Legal Aid Campaign tunasema ni huduma ya msaada wa kisheria ambayo imeanzishwa na rais wetu na akatoa jina lake kwa heshima ili liweze kubeba maslahi ya taifa na kuwahudumia Watanzania wanyonge ambao hawawezi kuzimudu gharama za msaada wa kisheria. Mawakili ni bure na huduma zote ni bure katika kutatua changamoto kwa njia mbadala, hususan changamoto za ardhi, migogoro ya ndoa na vitu vingine, hususan kupinga ukatili wa kijinsia na unyanyasaji kwa wanafunzi. Hivyo basi itoshe kusema kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na hizi huduma tunaomba ziwe endelevu, ziendelee kuwahudumia wanafunzi wetu, na kwa pamoja tunasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.